Naomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia ni risasi zinatuzunguka. Tuko sehemu moja tumejificha hapo, inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Jambo Safari. Hatuna mtu wa kutusaidia hapa, kututoa hapa. Tunaomba jamani, turushe kwenye magrupu, hata huko jeshi letu. Kuna jeshi la UN hapa wako na MONUSCO. Shida ni kwamba hatuna mawasiliano nao, hatuna namba zao, ni jirani sana, haifiki hata kilomita 1. Tunaombeni msaada, tuko Watanzania 43, hatujui nani anakuja kututoa.
Ni matumaini yangu hujambo na karibu katika habari ambayo tumekupa ama tumekuripotia hapa, tukikwambia kwamba jinsi tutakavyopata taarifa zaidi basi tutaweza kukujuza. Ni kutoka pale Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo kundi la waasi wa M23 limeripotiwa kudhibiti uwanja wa ndege wa Goma na kwa sasa upo mikononi mwa kundi hilo, hali iliyopelekea kukata njia hiyo kuu ya misaada ya kibinadamu kutoka mataifa mbalimbali kuingizwa Kongo. Vyombo vya habari kama vya Reuters na AFP vimeripoti kuwa waasi hao wamechukua udhibiti wa uwanja wa ndege na zaidi ya wanajeshi 1200 wa Kongo wamejisalimisha na wameshikiliwa katika kambi ya Umoja wa Mataifa. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema hospitali zimezidiwa na mamia wa majeruhi kufuatia makabiliano kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 ambao wanadai kuteka mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Odessa Sport TV. Kila kitakachoendelea Kongo tutakurejeshea hapa na tutakujuza kila hatua na kila namna ambavyo tutaweza kupata habari hizi ambazo zinaendelea pale Kongo. Na wanajeshi 1200 wameweza kujisalimisha, wanajeshi wa Kongo wameweza kujisalimisha kwa kundi hilo la waasi wa M23. Hadi wakati mwingine tutakapopata habari zaidi, basi tutaweza kukujuza juu ya habari hii ambayo kwa sasa imeshikia vichwa vya habari kadha wa kadha hapa Afrika na duniani kote kwa ujumla. Asante, mimi ni Azonto na kwaheri kwa muda huu.